Bana, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo, tunaanza na anayejiita Nabii Shillah. Basically, Nabii Shillah, Nabii Daniel Shillah alipata umaarufu mkubwa sana baada ya clip zake akigawa pesa mtaani kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. So watu wakawa wanaamini kwamba huyu kweli anaweza kawa nabii mwenye pesa nyingi sana na anafanya hivyo kusaidia watu. Lakini tena baadaye zikaonekana clip zingine kwamba ndo kapigika, yuko mtaani, sijui anaomba misaada, anaomba pesa, anaokota makopo. Watu wakawa hawaelewi ni kwa nini anafanya hivyo. Leo kwenye E-News anazungumza, anasema vitendo ambavyo anafanya sasa hivi ni kuwaleta karibu wale watu ambao walikuwa wako mbali na yeye, wale ambao walikuwa hawamfahamu, ni kutengeneza wafuasi wapya zaidi wa Nabii Daniel Shillah. Pia amezungumza kuhusu mahusiano na msanii wa filamu Tanzania, anamzungumzia Batuli. Ni kweli unatoka? Tunaye kwenye E-News leo.
Nina huzuni moyoni kila nikifikiria mateso haya yataisha lini? Nina huzuni moyoni kila nikifikiria magonjwa haya yataisha lini?
Empige huo mguu. Hivi ni kweli?
Shoot, shoot.
Ni kweli?
Kwamba
Umefulia?
sio na vitu nilivyovaa hivi thamani yake kweli naweza kufulia. Sijafulia.
Sasa watu wakaanza kuhoji kwamba unabii na kiki vipi?
Kiki sio dhambi. Kwanza nikiongelea mambo ya kiki ni neno pana sana ambalo kila mtu anaweza ka-define. Kiki ni nini kwanza? Kiki ni kama unafanya kitu cha uongo ili uongelewe. Uongo ni dhambi, definitely. Kwa hiyo
Wewe unataka attention ya nini wakati wewe ni nabii?
nisikilize sasa hadi mwisho. Mimi nakujibu kibiblia. Kuna Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Neno Yakobo kwanza maana yake kama unajifungua mtoto afu unamuita Yakobo, hujui maana yake nakuelezea. Maana yake ni mwizi. Yakobo alipotoka pale kwa babake, cha kwanza babake alimwambia kama wewe ni Esau, nani amekufanyikisha uniletee chakula kwa haraka? Akasema Mungu amenisaidia. Kumbe uongo wake akamshirikisha na Mungu.
Mimi sihitaji maandiko kwa sababu kipindi changu sio cha dini. Nachotaka ni kwamba kwa nini mtumishi wa Mungu anataka kiki?
Inaruhusiwa kwenye Biblia.
Wewe sasa kwa nini unataka?
Imeruhusiwa kwenye Biblia, Biblia inaniambia nifanye hivyo.
Biblia inakufanya kwamba utudanganye.
Biblia inasema hivyo.
Tudanganye.
Biblia inasema ninyi mmepewa ufahamu wa kupambanua mambo ya ufalme wa Mungu. Yaani kuna vitu vingine unavijiongeza tu ili uvifanye, uhakikishe neno la Mungu linafika mbele. Yakobo baada ya kufanya vile, ile baraka ilipo, Mungu kwanza akamwambia wewe hautaitwa tena Yakobo.
Sasa kule kufulia kwako wewe na neno la Mungu wapi?
Kuna maelezo msipotoa hatutaelewana. Sikiliza kwanza nielezee. Nia yangu ni watu ambao hawanifuatilii, wafuatilie wausikie ule nyimbo na ujumbe ule wa Mungu ubadilishe maisha yao, kwa sababu Biblia inasema Yesu alijifanya Myahudi ili awapate Wayahudi. Kwa maana nyingine, mtu ambaye anani comment mimi definitely Biblia yake iko zero. Kuna muda ili mimi niwakamate watu wanaopenda starehe, watu wanaovuta bangi, wakiona clip huyu yuko na Batuli watakuja kuangalia kuna nini. Wakija wanaona neno la Mungu pale. Definitely nimeokoa watu tayari.
Lakini Batuli si mpenzi wako?
Hapana.
Ah, babwe.
Ni mtu niwahi kumhudumia ni hivyo uone kwanza tuna
Mpenzi wako, mshikaji wangu.
kidogo sana.
Kwani mmeachana?
Hatujai kudate, hatujai kuwa na mahusiano kabisa.
Unamkana leo?
Alafu ananiheshimu katika scene imekuwa ngumu sana hata yeye kuniwekea mkono hivi kwa sababu ananiogopa, alafu ananiheshimu sana. Ni mtu anajiheshimu. Kwanza Batuli nimekaa naye karibu, ni mtu anajiheshimu, ni mtu ambaye hana makuu. Yes.
Kwa hiyo Batuli ni mtu ambaye ana vigezo vya mwanamke uliompenda, unayeweza kumpenda.
Haswa yani ana vigezo vya kuwa prophetic spiritual simultaneous equation.
Kupata nafasi anaweza akawa mpenzi pia. Kwa sababu watu wanasema Batuli ndo kakupa zile mbinu za kibongo movie kwamba act hivi, fanya hivi.
Hamna, si kwamba labda ndo kanipa.
Ni baada ya kukaa naye kwenye mahusiano kwa muda kidogo.
Hiyo ni watu unajua, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba sina mahusiano naye. Walokole, hebu mpunguze unafiki sana. Kuna watu ni wachafu kuliko hata Bongo Movie. Alafu mtu kama yule make unavyomuongelea hivi unaonekana kama unamcrush, kama yeye hawezi kufa. Mtu kama ndio anaweza akamtumikia Mungu. Mtu kama Irene Uwoya, mtu kama Wema Sepetu anaweza hata kawa anaonekana salama sana kwa Mungu kuliko mtu ambaye yeye kazi yake ananong'ona. Kuna makanisa kabisa utashangaa mtu ameokoka anasengenya huyu anasengenya, hamna dhambi Mungu haipendi kama usengenyaji.
Sawa. Nikupe simu yangu sasa hivi na mimi unifanyie maajabu yale uliyofanya kutoa pattern.
Hiyo inakuwa kuna kwenye jaribu. Yesu aliambiwa kwamba kama wewe kweli mwana wa Mungu, unaweza ukageuza jiwe hili kama mkate. Kwa muda ule aligoma kufanya kwa sababu unakuwa unamtest. Alisema hivi, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Mungu anaponiongoza kufanya, nitafanya bila hata mapenzi yako wewe.
Mungu hurumia Watanzania, wagonjwa wote walioachika Bwana, Wasio na kazi, wahurumie Baba.